Sasa hapa kuna mganga maalum wa kusaidia kudetect madawa yanapopita. Nawaambieni mganga huyo ni mahiri vyo, sio kuzugazuga. Mahiri kushinda hizo mashine zenu za x-ray hapo airport ambazo zinashindwa kugundua madawa ya kulevya. Kila siku ziko hapo, lakini zinashindwa kugundua madawa yanapitishwaje. Zimekaa tu hapo ng'ee.
Mbambade ngoma ya mbonde ida munole mwantu vinila mbambade. Mbambade, mbambade, mbambade. Ida munole mwantu vinila mbambade. Mbambade. Mbambade.
Eti mtatumia mbwa? Hey, hey. Nyie ndo mnachekesha sana. Sasa unafikiri mbwa ana uwezo kuliko binadamu? Nauliza, mbwa ana uwezo kuliko binadamu? Ila sasa kwa ushauri wetu kwa serikali ni kuwatoa mbwa wote na kuwaweka waganga mahiri. Ndiyo, na iwapo mtu atafanikiwa kupita na unga wake baada ya mganga huyo kumkagua, basi atakopa mwana mazingaombwe pia mahiri mahiri. Yeye huyo mwana mazingaombwe, ndugu zangu, niwaambie kwa taarifa zenu, ana uwezo wa kuutambua unga wa madawa ya kulevya na akaugeuza huo unga wa madawa ya kulevya huo, akaugeuza ukawa unga wa sembe. Mnacheka. Unga wa sembe huu tunaopikia ugali majumbani kwetu, yeye akaugeuza. Naona hapo ndo utakuwa yani ndo unapitishwa kama maji yanavyopita kooni.
Sikilizeni wa Tanzania. Hapa leo nitawaonyesha mbinu ambayo sio tu inang'amua wauza unga, bali pia inautransform unga, yaani madawa ya kulevya, kuwa kitu kizuri kwa matumizi ya binadamu. Shamana mali meni. Hey. Ba. Be.
Haya haya, ndugu zanguni, tazama na huyu mwana mazingaombwe huyu maalum wa serikali ambao wamemweka wao, tena amegeuza unga kuwa mkaa. Ila mimi naona hii itakuwa ni vizuri, itasaidia hata wale mama ntilie waliopo hapo maeneo ya Ukonga, Gongo la Mboto. Pia itaokoa mazingira yetu yasiharibiwe kwa kukata miti ovyo. Iwapo msafirisha unga hapo airport atafanikiwa kupita, basi tumwekee mbinu yake kali zaidi. Na hiyo mbinu nawaambia ni kali jamani, kushinda zote zilizopita. Tumweke mchungaji baba wa upako.
Nakuja mbele zako Baba. Oh Baba. Oh shabakala na makando. Oh shibamatika jigwanama. Oh Baba, ishi katika jina lako Baba. Nikiweza kuwatambua na kuwang'amua wauza dawa za kulevya, wapitisha dawa za kulevya na watumiaji Baba, katika jina lako Baba. Oh Baba, nalia mbele zako, ninawaona hawa hapa hawa, wewe wewe wewe, na kuona wewe. Haleluya Baba.
Na bado hey, mpo eh? Nimesema na bado. Hiyo hapo huyo muuza unga atafanikiwa kupita hapo, basi atakumbana na suluhisho letu lile lile la siku zote.
Ah, basi, basi.